China ilipiga hatua kwenye mpango wake wa anga ya juu katika mwaka 2022 na kufanikiwa kujenga kituo cha anga ya juu ikiwa ni hatua ya mwisho ya hatua tatu za mpango wa binadamu kwa anga ya juu ulioanza miaka 30 iliyopita. Mwaka 1992, wakati wa ujenzi wa maabara iliyoko kwenye obiti, ilionekana kama mapambo tu, ila China ilianzisha mikakati ya hatua tatu kujenga mpango wake wa anga ya juu. Hatua ya kwanza ilikuwa kutuma watu kwenye anga ya juu na kuhakikisha wanarudi wakiwa salama. Hatua ya pili ilikuwa ni kujenga, kuunda teknolojia ya hali ya juu ya safari ya anga ya juu. Tatu ilikuwa ni kuweka pamoja na kuanzisha operesheni ya kudumu ya safari ya anga ya juu. Ujenzi wa kituo cha anga ya juu ni hatua kubwa kwa sekta ya anga ya juu ya China. Ili kufikia mafanikio hayo, China imekuwa ikijitahidi kufanya utafiti kwa miaka kadhaa iliyopita. Mwaka 2022, wanaanga wa China walifanya ziara tatu kwa kutumia vyombo vya anga ya juu vikiwa ni pamoja na Shenzhou 13, Shenzhou 14 na Shenzhou 15 na kushiriki katika ujenzi wa kituo cha anga ya juu. China pia iliunda kikundi cha wanaanga sita waliokuwa wakisafiri kwenye anga ya juu kwa zamu. Chen Dong alikuwa mwanaanga wa kwanza kukaa kwenye obiti kwa zaidi ya siku 200. Kabla ya kurudi duniani Disemba 4, aliongoza kikundi cha wanaanga waliopanda chombo cha Shenzhou 14 kumaliza kazi mbalimbali ikiwemo kutembea kwenye anga ya juu, kufanya majaribio mengi ya kisayansi, mafunzo ya kisayansi ya moja kwa moja na mengine kadhaa kuhusu operesheni ya obiti. Yeye pamoja na kikundi chake wamepewa jina kundi la wanaanga lenye kazi nyingi na raia wa China. Katika kituo cha Tiangong kumekuwa na safari za anga 11 tangu Aprili mwaka 2021 wakati ujenzi wa obiti ulipoanza. Mpaka sasa China imetuma moduli tatu, vyombo vinne vya mizigo na vyombo vinne vyenye wanaanga kwenye obiti iliyoko kilomita 400 juu ya ardhi. Pamoja na mafanikio ya uzinduzi wa moduli ya maabara ya Mengtian kwenye obiti na kufanikiwa kutua salama na kuondoa moduli ya awali na hatimaye kukamilisha lengo la wanaanga ya juu wa China. Kundi la wanaanga wa Shenzhou 12 hadi Shenzhou 14 walifanikiwa kukamilisha kazi mbalimbali. Walifanya kazi nyingine saba za ziada kwa usaidizi wa mikono ya robot na mafunzo mawili ya anga ya juu kwa wanafunzi walioko duniani kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu. Novemba 30 mwaka jana, kundi la wanaanga kwenye chombo cha Shenzhou 15 liliingia kituoni. Ilikuwa ni siku ya kihistoria kwao kukutana na kundi la wanaanga waliotumia chombo cha Shenzhou 14 na kuanza kubadilisha moduli.
This is a result of hard effort and total dedication within China's 30-year manned space program.
Mafanikio haya yanatokana na matokeo ya kazi ya kujitolea na kujituma ndani ya miaka 30 ya mpango wa anga ya juu na kutumia vyombo bila watu.
I feel greatly honored to participate in this. Our goal is to build the most reliable, secure, and warm space.
Nimefurahi sana. Nimefurahia sana matokeo hayo.